Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu ule uliopita walichukua makombe matatu wakiwa unbeaten, yani hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nafahamu kwamba Yanga ndio wawakilishi wa kwanza kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, kwa sababu wao walianza kumaliza ama kufikisha idadi ya point na wakawa watu wa kwanza kabisa kuweza kutinga kwenye michuano hiyo. Sasa klabu ya Young African kwa siku ya jana uliweza kushuhudia mtanange ambao waliweza kucheza, waliweza kupiga. Kipindi cha kwanza huwa wanatulia na kuweza kusoma mchezo, hususan mwalimu Nasreddine Nabi anakuwa ni mtu mtulivu kabisa kipindi cha kwanza, ila kipindi cha pili zahama ndo huwa inakuja kwa timu pinzani. Hata ukiweza kutizama mechi nyingi za Yanga, kipindi cha kwanza kinakuwa ni kipindi ambacho wanausoma mchezo. Sasa kwa siku ya jana ukaweza kushuhudia bao 5-0 ndani ya kipindi cha pili na kufikisha idadi ya magoli zaidi ya 9, huku ikiweza kupatikana hat-trick ya Fiston Kalala Mayele akiweza kupiga hat-trick mbili ndani ya michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo inakuwa ni mwanzo mzuri wa klabu ya Yanga. Sasa watu wanajiuliza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, yale magoli yake inakuwaje? Yale magoli CAF miaka miwili iliyopita walikuwa na utaratibu wa kuweza kuyahesabu hayo magoli, lakini baadaye wakaweza kuona kama vile kuna watu wanaweza wakapitia ganda la ndizi vile, wakawa na wasiwasi kwamba hawa wengine ambao wanakuja kucheza kwenye hatua ya makundi wenyewe watakuwa watu kama vile wana faida. Kwa hiyo wakaamua yale magoli kwenye hatua ya awali waweze kuyafuta. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ni kama vile anaisaidia timu yake, lakini sio kutengeneza ile nafasi ya kwenda kuchukua kiatu kile. Lakini Yanga sasa anakwenda kukutana na nani baada ya mchezo huu ambao ameweza kucheza, na raundi ya pili inategemewa kuweza kupigwa lini? Kwa hiyo majibu yake ni kama ifuatavyo. Klabu ya Young African wanamsubiri mshindi kati ya hapa nazungumzia Santi George, kama unakumbuka wale wa Ethiopia waliokuja kucheza Tanzania siku ya Simba Day, ambapo uliweza kushuhudia Simba alishinda kwa bao 2-0. Hao ndio wako wanacheza dhidi ya Al Hilal ambao walicheza na Simba. Simba akafungwa goli 1-0, na kwenye mchezo wa raundi ya kwanza Al Hilal alikuwa ashaweza kufungwa bao 2-1. Kwa hiyo tutegemea kuweza kuona nani ambaye kati ya wawili ataweza kutegemea kuweza kuja kucheza na klabu ya Young African. Lakini kwa mwenendo wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe huenda kukutana na Primeiro de Agosto, miongoni mwa vilabu vikubwa na vyenyewe kwenye raundi ya pili, ambapo raundi hiyo sasa ndo tutakwenda kushuhudia kile ambacho Watanzania walikuwa wakiweza kukitamani kwa muda mrefu, kuweza kuona timu zetu hizi zikiweza kufanikiwa kuingia zote kwa pamoja.
Kwenye mashindano makubwa, kwenye hapa nazungumzia mashindano ya Champions League kama haya ya klabu bingwa, zikienda zote kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Yanga endapo akifanikiwa kuweza kuchomoka hapa, basi kwa muda mrefu na kipindi kirefu, basi anarudi tena kwenye mashindano kama haya makubwa. Lakini kwa wekundu wa Msimbazi wenyewe itakuwa sio story kubwa, kwa sababu kuvuka kwenye hatua hizi za makundi kwao kwa miaka hii ya karibuni imekuwa ni jambo la kawaida sana kabisa, kuweza kutinga kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona kati ya Al Hilal na St George nani anakutana na klabu ya Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.